Uzee tunakutana nao barabarani. Uzee unakuja tu kutukamata wenyewe. Sisi hatumo miongoni mwa hao. Utupe uzee, usitupe, tunasonga mbele. Hatukati tamaa. Wengine waliona wakafanya kampeni, we usichaguliwe kwa kiongozi wa kwaya. Walifikiri utakata tamaa. Wanashangaa ndo unapiga step kama unakufa kesho. Unaendelea kuimba. Walifikiri utazira. Maana wako watu ambao wanamwabudu Mungu kwa sababu ya vitu. Hawa nao wapo eti. Hivi wanaomwabudu Mungu kwa sababu ya vitu hawapo? Unafikiri wote waliomfuata Yesu walimfuata kwa sababu ya maneno yake? Wengine kwa kuwa walikula ni mikate. Walipokula wakasema huyu ndio mhubiri. Hata usipomuelewa mahubiri yake, mikate hutaielewa. Mikate si inaeleweka? Kesho yake wakamfuata. Wakasema, mwalimu, tumekutafuta sana. Kumbe uko hapa Bwana. I say, uko hapa. Walifikiri Yesu anakopesha. Kawapa ya uso. Akasema najua kilichowaleta. Kilichowaleta sio kwa sababu jana mliona miujiza mkaamini, hapana, kwa kuwa mlikula mikate. Wakasema huyu jamaa muelewa, huyu ameelewa kweli. Wakamwambia hebu fanya tena. Fanya tena muujiza mwingine. Akaangalia kwenye mioyo yao, akaona wanawaza mikate. Akawaambia leo mikate haipo. Wakasema kwa hiyo ninacho kishukacho kutoka juu kimpacho mtu uzima. Wakasema ise, kama cha duniani kilituchanganya, samaki tu na mikate tukala mpaka tumekufuata, hasa hicho cha mbinguni si ndio kitamu zaidi? Wakasema hicho utupe siku zote. Mambo ya kuja kukuomba omba hapa tutachoka. Tuwekeane mkataba kwamba kila siku tutakuwa tunakuja hapa, mikono juu, vya mbinguni vinashuka, tunakula, tunaenda. Paka wengine wakaanza kuandaa kamati awe mfalme. Maana akiwa mfalme hakuna cha kazi, mikono juu, mikate chini. Mikono juu, samaki hao. Kila kitu utupe hicho siku zote. Akasema mnataka? Wakasema ndio tunataka. Akasema okay, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Wakamwambia pardon, can you repeat? Akamwambia nimesema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa nini? Wa milele. Wale ambao hawakuwepo kwenye mkutano ule mwingine wakasema hivi, mlituita tuje tumsikilize huyu mchawi anayefundisha watu kula nyama za watu na kunywa damu za watu? Wakawaambia ana maneno magumu hivyo hivyo, lakini subirini mwishoni huenda akafanya fanya mambo. Akawaambia leo hamna kufanya mambo, hakuna cha chochote leo. Leo ni mwili wangu na damu yangu. Biblia inasema mkutano wote wakasema hatujawahi kuona mhubiri anahubiri uchawi na ushirikina wa kula damu za watu na nini. Wakaondoka wote, wakabaki wale ushers wale 70. Na wao wakasema tunahudumuje na mhubiri anafundisha ushirikina, huyu haiwezekani. Na wao wakaenda, wakabaki akina Petro wale kamati tendaji 12. Na wao Biblia inasema mguu mmoja nje mwingine ndani, wanasubiri Yesu aseme I'm sorry, nimekosea, sikujiona, nimeongea lugha sio yenyewe. Yesu akawaambia lililonitoka halikunitoka kwa bahati mbaya, liko vile vile, na nyie mkitaka kwenda njia ile. Petro akarusha taulo kuokoa wenzake wasitimue mbio. Akasema Bwana, twende kwa nani? Kwako ndiko kuliko na uzima wa milele. Sema maneno yote magumu, kwako hatuondoki. Sema maneno yote yasiyoeleweka, tutaelewa mbele ya safari. Lakini haondoki mtu hapa, haondoki mtu hapa. Na sisi hata tupite kipindi kigumu, tupite kipindi ambacho hakisomeki, kipindi ambacho hakieleweki, hatuondoki. Mengine tutaelewa mbele ya safari. Hatuwezi kumwacha Yesu Kamwe. Hata tuambie vitu vigumu, hata turuhusu tupite kwenye mazingira magumu, hatuwezi kumwacha Yesu. Tunamwambiaga Yesu wakati wote, hatukupendi kwa sababu unatutendea mema. Hapana, tunakupenda kwa sababu ulitangulia kutupenda. Hivyo vitu vingine ni vya kupita, vitu vingine vyote vitapita, lakini upendo wako wewe uliouonyesha kwetu, wa kutuokoa, wa kutubadilisha, kwetu huo ndio wa thamani. Ndio maana tumesema hatutamwacha Yesu hata tupitie magumu, hata tupite kwenye mazingira, hata tufirisike na madeni ya tamani kutuua, wauze na nyumba, wauze na magari, wauze na viwanja. Hiyo sio sababu ya kumwacha Yesu. Hivi ni vitu vya kidunia, tutapambana navyo. Ipo siku tutatoka upande wa pili, tutatoka upande wa pili, tutatoka upande wa pili. Hata vile vilivyopotea vitarudishwa katika jina la Yesu. Haleluya.